Ni yale yale tu, kufungwa ni jadi yao, kukandwa ni jadi yao, kupasuliwa ni jadi yao, na kufanywa vile wanavyotakiwa na Young Africans ni jadi yao. Simba bado ameendelea kuwa ni wachanga sana mbele ya Young Africans. Simba bado ameendelea kuwa ni wadogo mbele ya Young Africans. Simba bado amekuwa wafurukuti mbele ya Young Africans. Simba bado amebaki kuwa ni wa kawaida mbele ya Yanga. Simba wasumbui mbele ya Yanga. Simba furukuti mbele ya Yanga. Simba ana maajabu mbele ya Yanga. Simba ni mjebwedo sana mbele ya Yanga. Simba ni ize, laini, rojo, sotojo wa kawaida mbele ya Yanga. Yanga anaendelea kujipigia anavyotaka, wanawakata ngebe Simba Sports Club. Wanasema raha yao wao ni kuwafunga Simba, utamu wao ni kuwafunga Simba. Wanajisikia raha wakimfunga Simba, wanajisikia burudani wakimfunga Simba. Yanga wanamnyoa Simba, unakuwa ni mwendelezo wa kumnyoa na kumkanda unavyohitajika. Tanzania ni ya Yanga, amani ni ya Yanga. Mashabiki wanafurahi, mashabiki wa Simba wanatoa miulimi tu nje. Wamefiwa? Hapana. Wana uchungu? Hapana. Wana shida gani? Ni Young Africans wamepeleka moto. Young Africans mabingwa wa ngao ya jamii kwa mara nyingine tena. Wanasema unayemudu usimwachie Mungu, dili naye pasavyo. Ndivyo wameamua kudili na Simba hivyo. Full time Young African Sports Club 1, Simba Sports Club 0. Ni MVP Ebani from Zambian Dollar Albert Kangwanda ndiye ameamua kupeleka msiba huko Msimbazi. Shangwe la wananchi limekuwa ni kubwa kwelikweli, wanasubiriwa kukabidhiwa kombe lao la ngao ya jamii. Wananchi wanasema bravo, bravo. Wananchi wanasema bravo, bravo. Shughuli ishakuwa ngumu kwa upande wa Simba. Wananchi Young Africans, wachezaji wapya Young Africans, Peter Shalulile Shashaman, Albert Kangwanda, Hussein Zakwani, lakini pia vile vile Selemani Mwalimu Gomez. Wanasema hili ni taji letu la kwanza tunalinyakua. Yaani Simba sio tu kufungwa, ameteseka maskini ya Mungu. Simba Sports Club hii anasukutuliwa mara ya saba, anasukutuliwa hii Simba mara ya saba. Amekuwa ni wa kawaida sana huyu, asumbui mbele ya Yanga. Simba asumbui. Simba Sports Club mbele ya Young Africans ni kama mwanamke wa kitanga tu, ushungi mwingi, lakini asumbui. Ukipiga mluzi dakika 0 tu anakuja mwenyewe. Ndicho ambacho Young Africans walichokifanya kwa Simba, wanamudu, wamempigia mluzi tu, amekuja mwenyewe Simba mwenyewe kama mwali wa kitanga hivi. Wananchi wanasema bravo, bravo, bravo. Wananchi wanasema bravo. Lakini pia vile vile niwakumbushe tu ya kwamba ligi kuu ya NBC inaendelea ama itaanza rasmi siku ya Ijumaa. Alafu wananchi Young Africans watacheza Jumamosi dhidi ya Namungo kule Majaliwa, na Simba moja kwa moja watacheza Jumapili dhidi ya Kagera Sugar kule Kaitaba. Maana yake Simba Sports Club Katika msimu 2026-27 tayari wamekwisha dondosha ubingwa wa ngao ya jamii. Wananchi wamefanikiwa kutetea tena ubingwa wa ngao ya jamii, na wenyewe wananchi wanasema bravo, bravo, bravo. Kinachobaki kwa sasa, msubirie kusutwa kwenye mitandao ya kijamii. Maana kitu kinachofuata